Aende kabisa.
Mtazamaji, vituko vya dunia. Tukiendelea, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16 ameokolewa kutoka kwenye ndoa ya mapema katika eneo la Nkito, Kajiado ya Kati. Msichana huyo wa kidato cha tatu aliozwa kwa lazima kwa jamaa wa miaka 45. Cha kuvunja moyo zaidi ni kwamba baada ya msichana huyo kuripoti kisa hicho kwa chifu, inaaminika kwamba chifu wa sehemu hiyo alimrejesha kwa jamaa huyo kuendelea na maisha ya ndoa bila kumsaidia. Tayari msichana huyo amejifungua mtoto mmoja na jitihada zinaendelezwa kumrejesha shuleni kuendelea na masomo yake. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Kajiado Felix Wasangila, ni jambo la kusikitisha kuona afisa wa utawala ambaye amepewa wajibu wa kuwalinda wananchi akigeuka na kuwa msaliti.
Jambo la kuhuzunisha kwamba kuna viongozi wa utawala hasa machiefs, hasa chiefs ambao bado wanaendeleza kimila za kale ambazo zilipitwa na wakati, kwa sababu chifu anastahili kuwa mwangaza ya watu wake. Chifu anastahili kuwa kiongozi ambaye anapeana kipaumbele elimu ya watoto wetu katika taifa letu la Kenya.
Kwa siku ya leo tuko na mtoto huyu ambaye anaitwa Mateo. Yeye ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Meto Secondary kidato cha 4, ambaye alilazimishwa, alituhumiwa kuolewa mapema na akashika mimba na sasa amejifungua. Msichana amekimbia kwa county commissioner ama kwa kanisa ili kupata msaada.
Na bila shaka ni kisa kinachosikitisha.